Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu. Tumetaja kwamba katika sababu ambazo zinasababisha migogoro katika ndoa ni adhunubu wal maasi, ni madhambi na maasi. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, inni la'asi llaha faajidu dhalika fi khuluqi dabbati wa mraati. Asema mimi na yatokea bahati mbaya nikamwasi Allah, nikakuta athari ya hayo maasi katika tabia za mnyama wangu na mke wangu. Maana kwa kutokana na kule kumwasi Mwenyezi Mungu, yani wa maana hadha, maana ya haya maneno haya kwamba huwa nikamwasi Mwenyezi Mungu nikalikuta hilo katika tabia za mnyama wangu na mke wangu, yani athari ya yale maasi, yani anna almasiyata laha atharuha sayyi'u ala alabd, kwamba maasi yana athari mbaya kwa mtu, maasi yana athari mbaya kwa mtu. Fahina yartakibu zawjani almaasi yura atharuha fi alaqati ahadihima bil akhar, yani mmoja wa wanandoa anapofanya maasi athari yake inaonekana katika mahusiano ya mmoja wao na mwingine, yani katika mahusiano yao athari itaonekana, mmoja akifanya maasi athari itaonekana. Ndio maana huyu bwana Al-Fadhl huyu Ibn Ayad asema mimi athari tabia ninaiona mnyama wangu, kama ulikuwa nikimsimamisha tu nipande na panda mara moja, lakini atafanya vituko. Si unaona saa nyingine mnyama hapandiki kama punda, kila ukitaka kumpanda arusha mateke na nini hataki. Ndio inavyotokea pia namna hii hata kwa mke. Mtu siku zote unajua mke wako tabia yake ni hii, ukimwambia hiki anafanya, hana ubishi, lakini kuna siku hajakuta tabia imebadilika kabisa, athari ya maasi ile. Lakini sasa nzetu tadhakaru, wanajua haraka. Sisi wa leo waona kabadilika tu kidogo, kumbe ni maasi ambayo umeyafanya, athari yake inaonekana. Kwa nini? Inaonekana kwa mkeo, anakufanyia mambo ambayo hukutegemea kabisa, kumbe ni yale maasi ambayo umeyafanya. Kwa hiyo adhunubu wal maasi sababu min asbabi alkhilafati zawjia, madhambi na maasi ni sababu katika sababu ambazo zinafanyaje, zinaleta migogoro katika maisha ya ndoa. Naam. Kwa hiyo dhalika aquba au uquba, hiyo aquba, uqubatu dhambi fi dunya qabla al-akhirah. Hiyo inakuwa kama ni adhabu ya hizo dhambi ulizozifanya hapa hapa duniani kabla ya kwenda akhira. Allah atukinge na mambo haya. Kwa hiyo adhunubu wal maasi, dhambi na maasi ni sababu katika sababu zinazosababisha nini? Migogoro katika ndoa. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, bado tuko na kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Sasa tunaingia katika sababu nyingine ambayo inasababisha migogoro katika maisha ya ndoa. Asababu ni ihmalu aljanibi alatifi walgharizi litarafi alakhar. Naam, inna hajata kila zawjain ila alishbai algharizi amrun fitri yurdhi nafsiyahuma wa yushrih sudurahuma. Naam, yani mambo haya ya unyumba sasa, kupuuzia mtu, kupuuzia yani hili swala la tendo la ndoa, mambo ya unyumba, yani kwamba mwenzio ameshikika ataka mambo, wewe wajitia hamnazo, una vishughuli shughuli vyengine. Wewe pengine ukitaka tu mwenzio yuko tayari kukujibu, lakini sasa wewe mwenzio akitaka basi mara umechoka, mara mimi leo sina hamu, mara leo hivi, yani mwenzio unamweka katika mazingira magumu. Kwa hiyo jambo hili, au humshibishi mwenzako kama anavyotaka, humshibishi akashiba. Maana Katika maisha ya ndoa, na haswa kwa upande wa mume, maana mume atakiwa amlishe mke chakula hiki cha kawaida cha kuvimba tumbo na chakula hicho chengine, na wanasema kwamba hiki chakula chengine ndo ashibe kweli kweli, asije akadusa, asije akenda akadusa. Kudusa kula sehemu ambayo si yenu, ukienda ukala nyumbangwa, nyumba si ya mjombao wala nini wala si rafiki, ukienda ukadusa nyumba ya watu. Kwa hiyo yatakiwa watu washibishane, umshibishe mwenzio haya mambo. Kama hutomshibisha, ili litaleta matatizo, litaleta matatizo katika maisha ya ndoa, kwa sababu hili ni jambo la kimaumbile. Kama mtu unavyomuona anahitajia chakula akala akashiba, kuhitajia maji ya kunywa, kuhitajia hewa ya oxygen, hal kadhalika na jambo hili ni hivyo hivyo. Inna hajata arrajuli lilmar'a wa hajata almar'ati lirrajul ka hajati linsan ila taamin wa sharabin wa hawain sawaan bisawa. Mwanamume anavyomuhitajia mwanamke, mwanamke anavyomuhitajia mwanamume, ni kama vile mtu anavyohitajia chakula, anavyohitajia maji, anavyohitajia hewa ya oksijeni. Kwa hiyo sasa ukijifanya hamnazo, mwenzio ataka unyumba, wewe humpatilizi, wajifanya mara umechoka, mara sijui mimi leo sina hamu, mara wewe unatengeneza matatizo. Takhluqu almushkilati zawjia walkhilafati zawjia, unatengeneza bomu hili litakuja kupasuka. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo katika sababu zinazofanyaje, zinazoleta migogoro katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo wala yambaghi liayin minhuma an yuqallila min qimati hadhihi alhaja au yuiddaha amran thanawiya, wala haitakikani kwa mtu hili jambo kulifanya liwe ni chache hapo nyumbani, ukamwacha mwenzio akaa muda mrefu. Maana kuna wanaume wanaotoka wakawaacha wake zao, mtu akakaa mwaka mzima, miezi 10, akitoka huko kijijini basi mpaka siku ya sikukuu au Ramadhani, katoka mfungo mosi mpaka Ramadhani ijayo, mwenzio amekaa tu, amletea kila kitu, ala akashiba nini, lakini ataka haya mambo hayapati. Hii nayo inaleta kizaazaa hii. Mtu atakiwa kiasi fulani akikaa, maana kuna wengine, maana umwangalie mtu jinsi mwenyewe alivyo na ile watu sio wanasemaje ni yake ile. Kuna wengine kila siku ataka kula, kila siku. Kuna mwingine labda kila baada ya siku 3, bila hivyo aona kizaazaa. Kuna mwingine mwenye mwezi mzima aweza akakaa, hata usipomgusa hana neno, lakini ukishapita mwezi mmoja tu tayari ya ha. Kuna wengine miezi, lakini zaidi ya miezi hiyo sijui 4 kwenda mbele tena huko ni kizaazaa. Maana haya yalishatokea hata huko nyuma wakati wa Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Mwanakike abwaga mashairi Amirul Mu'minin apita mitaani asikia mwanakike nyumbani amwaga mashairi, mumewe hayupo. Maana asema yani kiujumla, yani maana yani ni kwamba ataka mume pale, asema kama sikumuogopa Allah hapa leo kitanda kingecheza hiki. Maana angetia mume ndani, maana yuko hoi taabani. Lakini kwa sababu kipindi kile mtu mwenyewe aliyokuwepo Amirul Mu'minina, nyote mnamjua Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa vipi. Mumewe huyu alikuwa amekwenda huko kwenye kukulinda kwa mipakani huko. Akaenda akamuuliza binti yake kwamba inakuwaje mwanamke anaweza akavumilia kwa muda gani, akawaambiwa basi ikawa akapanga katika kile kipindi ambacho mwanamke anaweza akataka yale mambo, basi mume wake anarudi, wanaenda wengine. Lakini leo kuna watu wanakaa mwaka mzima harudi kwake nyumbani, akija ni mara moja tu, mkewe huko anapata shida, anataka mambo hayapati. Kwa hiyo hili ni jambo katika mambo ambayo yanaleta migogoro katika nyumba, na kuna wanaume wengi wanayafanya, wengine wala hawendi, lakini yuko hapo hapo nyumbani, lakini kumpa mwenzake unyumba mpaka atake yeye. Na kuna wake wengine nao ni hivyo hivyo, kumpa mwenzake unyumba mpaka atake yeye. Unasababisha migogoro isiyokuwa na maana, isiyo ya lazima. Maana katika hiyo haki kubwa ambayo ndio inasimamisha nyumba ni hiyo bwana. Mambo ya unyumba hayo, mtu akiyakosa hayo, afadhali mtu umnyime kitu chengine, lakini kuliko kitu hicho utamchanganya. Utamwacha mtu aende kufundisha hesabu akosee, kusomesha Qur'ani akakosea, kuswalisha pia akaongeza rakaa. Hili jambo si la kawaida. Kwa hiyo bwana, Hili jambo liangaliwe, ni jambo ambalo linaleta mizozo, linaleta migogoro katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo mtu amshibishe mwenzake mpaka mwenyewe aseme haya basi, yeye thank you very much, aseme mwenyewe hivyo. Sio jambo hili lifanywe liwe kama kitu cha baadaye tu cha, yani kwamba hakina lazima. Kina lazima bwana. Faqad akadat ba'd ad-dirasat al-haditha, baadhi ya watafiti wamefanya tafiti zao za kisasa kwamba jambo hili ni kama 90 ya 100 min halati talaq, yamba inasababisha talaka. Maana mtu hapati unyumba, kila akija tu ampiga ugali, nyama, samaki na nini, lakini akitaka mma humpi. Tuhdith bisababi al-infaq fi injahi al-muasharati zawjiyya. Naam. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatakiwa uwe makini nalo sana sana sana. Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, sababu nyingine ambayo inaleta migogoro katika maisha ya ndoa, kathratu laumi wal itabe. Kathratu laumi wal itabe, kulaumu sana. Kuna watu wanalaumu bwana. Mtu aweza akakulaumu mpaka kutamani hii ardhi ipasuke uingie, maana kila siku arudie hapo hapo, yani kama vile una kidonda, akija gonga tena pale pale nda, kimefanya kukauka, aja tena gonga pale nda. Ay, lawama. Kuna wanaume wana malawama bwana, kuna wanawake wana malawama bwana, lakini mimi nasema sana upande wa wanaume, maana ashajua kwamba yeye ndio mume pale nyumbani, mwanangu kila kitu ni kwake yeye, akikosea kidogo tu malawama. Kwa hiyo kathratu laumi wal itab, kulaumu sana kufai. Kad tuhdithu ba'd almashakil bisababi jahli ahadi tarafaini liljanibi an-nafsi litarafi al-akhar. Kunaweza kukaleta baadhi ya matatizo kwa sababu ya kutokujua mmojawapo kumjua mwingine, yani nafsi yake iko vipi, yeye akawa alaumu tu. Fanasiha thaqilatu ala nafsi, nasaha ni nzito kwenye nafsi. Mtu ukimpa nasaha bwana, kweli kuna uzito wake mtu kukusikiliza na nini, atakiwa utumie busara sana. Walidha yajibu an tughallafa wa tusda fi afdali sura. Kwa hiyo nasaha zinatakiwa zitolewe katika, yani zifungwe alafu zitolewe katika hali ambayo ni nzuri. Wa ansab, tena itolewe katika wakati munasib, wa ansab wakati, yani wakati ambao hasa hapa panafaa kutoa nasaha. Wa ahyanan, wakati mwingine, kathratuha wa adamu muraati ma sabaka tajalu taraf al-akhar ya'taqidu anna dhalika tasalluta wa qillata ihtirami lah. Saa nyingine kule kulaumu kukizidi kukiwa ni kwingi na kuto kuchunga, kuchunga yani mambo yaliyopita, we kutwa mara umeleta lile kwa lile, umeleta lile kwa lile, ili unamfanya mwenzako yani kama anajisikia kwamba ni mtu ambaye pale yani kama si hajielewi, yani hana raha, hana lake, hana chake pale. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana, na ataona kama vile ni mtu ambaye haheshimiki, hana heshima, hana heshima yoyote, wewe ndio mwenye heshima pale. Kiujumla hasa kulaumu, kulaumu, laumu, kulaumu sana hakufai. Mambo ya kulaumu laumu sana hakufai. Wa baadhi mashakil tazidu hiddatuha min kathrati dawmi wal itab. Matatizo saa nyingine ya baadhi ya matatizo ya ndoa yanazidi kwa wingi wa kulaumu, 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 kulaumu. Kwa hiyo tuangalie sana wakati gani wa kulaumu, wakati gani wa kumwambia mwenzako, uangalie. Nadhani kwa leo tutaishia hapa. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.